Nipo katika eneo hili la kata ya Magila Gereza, wilaya ya Korogwe na mkoa wa Tanga kufuatia tukio la ajali mbaya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo, ya jana usiku wa kuamkia leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu 2023, ambayo ni ajali ya magari mawili, gari aina ya Fuso lililokuwa linatokea upande wa Kilimanjaro kuelekea Dar es Salaam na gari nyingine aina ya Coaster iliyokuwa inatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea upande wa Kilimanjaro. Katika tukio hili la ajali limesababisha vifo vya watu takribani 17, ambapo watu 8 waliweza kufariki papo hapo kwenye eneo la tukio na watu wengine 9 wamefia hospitali. Lakini pia katika ajali hiyo kuna majeruhi 12 ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Bombo iliyopo mkoani Tanga. Taarifa inaeleza kwamba magari haya, ili Coaster lilokuwa linatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Moshi lilikuwa na maiti ambapo walikuwa wanasafirisha kwenda huko wilaya ya Rombo kwa shughuli za mazishi pamoja na waombolezaji wengine. Na hilo gari la Fuso lilikuwa na mzigo wa ndizi. Lakini uchunguzi wa awali imeonyesha kwamba chanzo kikubwa cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari la Fuso ambaye alikuwa anajaribu kuliovertake gari jingine lilokuwa mbele yake na hatimaye kuweza kugongana uso kwa uso na hilo gari jingine. Eneo la tukio ni eneo ambapo lina kona kali, ambapo kwa mujibu wa sheria za barabarani hairuhusu gari kuovertake gari lilokuwa mbele yake. Na kwenye kona hiyo, licha ya kuwa kona kali, lakini pia kuna mwinuko katika pande zote za barabara, upande ilipokuwa inatoka hiyo Coaster, lakini vile vile ilipokuwa inatokea hilo gari la Fuso. Kwa hiyo dereva huyo wa Fuso amechangia ajali hii kwa uzembe wa hali ya juu sana, kwa sababu kwanza ameovertake kwenye eneo ambalo lina kona kali, lakini pili ni eneo ambalo lina mwinuko na kupelekea ajali hiyo mbaya iliyosababisha vifo vya Watanzania wenzetu hao 17. Lakini pia katika tukio hilo kuna katika hao majeruhi wapo watoto wadogo wawili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.